Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Manyara zimepelekea zaidi ya kaya 50 kukosa makazi huku pia ikiharibu mazao mbalimbali mashambani. Elia Kimani anaarifu kutoka Babati.
Sio makazi pekee ya wananchi hawa wa kijiji cha Matufa, kata ya Magugu, wilaya ya Babati yaliyoathirika, bali pia mazao mashambani hayakuwa salama, na hawa ni waathirika wa mafuriko haya, wakieleza hali halisi katika kijiji hiki.
Yameathiri mahindi, mpunga, migomba, kwa ujumla ni hasara kubwa.
Sina pa kulala, sina malaika, tunalala nje.
Yaani kuathirika kwetu kwa ujumla hapa sio ni mimi peke yangu, tumeathirika wote kwa ujumla. Kama hivi sasa hivi hapa majirani wote tuko kwa huyu mama, wote hapa tulipokuwepo hapa tuko kwa huyu mama. Nyumba zetu kule tumeziacha, hamna mahali pa kuingia. Yani maana kwamba kwake tumeona pana afadhali kidogo, maji yamejaa mpaka hadi vitu vyote vimeenda na maji, mavyombo, kuku zimekufa.
Huyu ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Matufa iliyopo kata ya Magugu, ambapo anakiri kutokuwepo kwa miundombinu bora ndani ya eneo hili, hususan katika mabwawa yaliyopo ndani ya maeneo ya makazi.
Haya marambo kwa wastani yako marambo matatu. Rambo la kwanza ndo kama unaona ndo hili hapa. Rambo la pili liko hapo katikati, rambo la tatu liko pale shule ya msingi Matufa. Haya marambo mvua inapopiga kubwa sana, maji yanaanza kuingia kwanza rambo la kwanza ambalo linaitwa rambo la Matufa. Alafu baada ya hapo linaingia rambo la pili, linaitwa rambo la Wajaluo. Alafu linakuja rambo la tatu ili hapo ambalo linaitwa rambo la kwa Marius. Yakishajaa hapo, athari inakuwa ni kubwa sana, hasa kwenye kitongoji cha Kichangani upande wa magharibi. Kaya zote zinajaa maji.
Na baada ya mafuriko haya, kamati ya maafa ya wilaya ikatembelea maeneo yaliyoathirika na kuhamisha familia zaidi ya 41 na kupeleka katika shule ya msingi Matufa ili kuepukana na madhara zaidi, na kuahidi kuchukua hatua kuwaondoa wananchi waishio mabondeni na kuwapeleka maeneo salama. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.